Bankole ni jamaa ambaye amekuwa akipitia kipindi kigumu sana kwenye mahusiano yake, na hili kuja ni baada ya mchumba wake wa kuitwa Julia kumuaga na safiri kwenda kwenye shughuli za kikazi, na badala yake mwamba anamkuta mrembo maeneo yupo na pedeje mmoja mjini. Mshikaji amekuwa anapitia kipindi kigumu sana, na isitoshe alikuwa deep in love na huyu mtoto, na ilikuwa ni ngumu sana yeye kuhimili maumivu alionayo. So baada ya wiki kadhaa kupita, mrembo Julia anarejea na anakuta mchumba wake amemwandalia msosi, lakini haikuwa ni siku poa kwake kwa sababu mwamba alishindwa kuvumilia, akawa anajaribu kumhoji maswali, kwa nini binti amemsaliti, kwa nini ameenda kulala na mwanaume mwingine. So Julia alikuwa hajui kama mwamba anajua kila kitu, so akawa anazuga pale, lakini mwamba akawa amemwambia kila kitu. So mshikaji alichokiamua ni kwamba msosi alioandaa kwa ajili yake ndio wa mwisho kwenye mahusiano yao, na baada ya hapo mlango alioingilia ndio anatakiwa atokee. So wawili hao wakawa wameachana kwa namna hiyo. Bad enough ni kwamba mwamba Bankole haikumchukua muda kabisa kuingia kwenye mahusiano mengine na mwanamke ambaye ni rafiki yake Julia, na hakujua kabisa. Kwa hiyo kwenye mahusiano yao furaha ilikuwa ni kubwa sana, lakini mwamba Bankole alianza kuwa dog watcher kwa huyu manzi, wivu kupitiliza, mitikasi ambayo unaweza kusema hataki kimtokee kila ambacho kimewahi kumtokea kwenye mahusiano yake yaliyopita na Julia. Kwa hiyo akawa anachunguza simu ya mpenzi wake na hata kumtuma mtu kumfuatilia akitoka mara kadhaa. Amekuwa akimtimbia kazini bila taarifa. So ni kwamba mchizi hataki apitie maumivu aliyopitia mara ya mwisho kwenye mahusiano na mwanadada Julia. So Ria pamoja na Bankole waliingia kwenye ugomvi mdogo sana baada ya Bankole kumshutumu Ria kwamba anafahamiana na wanaume ambao alikuwa akimtazama tu pale kwenye hoteli fulani wakati anapata msosi. So huu ulikuwa ni wivu uliopitiliza kwa msela kiasi kwamba mrembo akawa anashangaa kwa nini mpenzi wake ana wivu wa namna ile. So kesho yake anaamua kusitisha hata safari zake, anataka awe dereva wa mpenzi wake ampeleke kazini, na sometimes usiku kucha anachunguza simu ya mpenzi wake na kuhisi pengine Ria inawezekana anamcheat. So Ria alimkaribisha rafiki yake ambaye ni Julia, na huyu ndiye alikuwa mchumba wa Bankole, na Ria hakufahamu kama wawili hawa wanafahamiana. So Julia alipofika cause mjengo anaufahamu, kwa hiyo akawa amekubali ombi la rafiki yake kwamba atakaa pale siku ya weekend kwa ajili ya kuweza kuwapa support, ili mradi tu Bankole aweze kujua anapendwa zaidi na mwanadada Ria. So Bankole wakati anafika anashangaa kumuona Julia, and by the time yote ambayo mwamba alikuwa akifanya na mpenzi wake, Julia alikuwa hapendezwi kabisa. So hata wakati wana have time pamoja, mwamba akawa anamuuliza maswali ya kimtego Julia kwamba mpaka lini utaendelea kuwepo na ni vipi kuhusu mahusiano yako. So mrembo akawa anaweka wazi kuwa yes, alikuwa na mahusiano lakini yaliishia pabaya kwa sababu yeye ndiye aliyemcheat na mwanaume akaamua kumwacha. Kwa hiyo anajutia kila kitu ambacho kilitokea. Mwamba aliamua kumuuliza maswali hayo kwa sababu ya self defense, yani alikuwa anajihami kwa namna moja ama nyingine. Baada ya wao kubaki wawili, Julia akawa anajaribu kumshawishi mwamba kwamba amemiss sana yote ambao walikuwa wakifanya pamoja, kwa hiyo anaomba aachane na Ria ili warudiane waendelee walipoishia. Lakini mwamba akawa amemuonya kufanya huo mchezo asirudie tena. So since then mrembo hakutaka kukoma, amekuwa anakomaa kurejesha penzi lake na mwamba. So akawa anaenda na mwamba mazoezini, anamkimbilia pamoja tu kimtego fulani, lakini sometimes pia mwanadada anazama mpaka room kwa ajili ya kuweza tu kumshawishi mwamba aweze kufanya naye chochote kitu ili mradi aweze kurejesha penzi lake kama ilivyokuwa zamani. Lakini mwamba akawa amefanikiwa kuyashinda majaribu ambayo alikuwa analetewa na Julia. So Ria amekuwa akimuomba sana Bankole amuoneshe ushirikiano Julia bila kufahamu kama analitengeneza bomu yeye mwenyewe. Basi bwana mwamba sio bado anamuelewa sana mrembo, lakini atafanyaje? Yupo kwenye maisha mengine, lakini akikumbuka kile ambacho Julia amemfanyia anazidi kuumia sana, kwa kutegemea kama mchumba wake ambaye ni asilimia zote alikuwa mke wake anamcheat na mwanaume mwingine. So maneno ambayo alikuwa akizungumza yalizidi kumuumiza sana Julia, cause anajutia kile ambacho alikifanya. Akawa amemwahidi kwamba atarekebisha makosa yake, lakini mwamba hakutaka hata kabisa kumuelewa, akamwambia kwamba ajirekebishe yeye mwenyewe kwa manufaa yake na sio kutaka kurejesha penzi lao. So baada ya mambo yote kuisha, Julia akawa sasa amemaliza ile weekend yake ku have fun pale na akaaga kuondoka. Then the next day alitengeneza mission ya kumuondoa rafiki yake kwa mpenzi wake. So akawa amempanga mwamba mmoja kwenda kumtishia mwamba Bankole kwamba aachane na mpenzi wake, na alifanya hivi akijua kwamba Bankole hawezi kuvumilia cause anamfahamu tabia yake na hisia zake. So after then ilikuwa noma sana, na msingi Ria hakuelewa kinachoendelea cause kuna somehow anapokea message za mtu asiyemfahamu akidai kwamba ni mpenzi wake. So Bankole baada ya kufahamu yote yanayoendelea aliamua kumtimua mrembo na hakutaka kabisa hata kumsikiliza. Na hapo ndipo ambapo Julia akawa ametumia nafasi ya kurejea kwa Bankole, na Julia akawa anamwambia mwamba kwa sasa amebadilika, hayupo kama zamani, na rafiki yake anamfahamu.
Tabia yake, so alijua atamfanyia tu uhuni tu. So Mwamba akawa amekubali kuingia kwenye mtego. So dakika kadhaa mbele mwanadada Ria akawa amekuja bana kumuomba msamaha Mwamba, lakini anamkuta Julia pale home, na jambo ambalo lilisababisha vurugu kuwepo kubwa sana, kwa sababu wawili hawa ni marafiki, lakini at the end of the day urafiki wao unaishia pabaya mara baada ya Ria kugundua kwamba Julia anatoka kimahusiano na mpenzi wake, na hakufahamu kabisa kama wawili hawa waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya uchumba kabisa, yani walikuwa mke na mume. So baada ya majibishano yale na ugomvi kutokea kidogo, Ria hakutaka kuishia pale, so akamfuata Julia mpaka home kwake na kuanza kumfanyia vurugu, kumpiga pale, na ndipo ambapo Julia aliamua kumwambia ukweli kwamba Bankori alikuwa ni mchumba wake. So ilikuwa ni sad moment sana cause mrembo aliumia na Bankori alijaribu kumuomba msamaha, lakini mrembo aliamua kusepa kabisa na hakutaka maongezi naye. So since then amekuwa hayupo sawa kabisa, hata kazini amekuwa akifanya kazi to the low standard, mpaka bosi wake anaamua kuweza kumshauri kwamba aweze kutake break kwa ajili ya kuweka akili yake sawa. So Mwamba Bankori alikuwa kwenye wakati mgumu cause anaona ameshaharibu furaha yake kumrejesha ex wake, kitu ambacho kimesababisha yeye kuvuruga mahusiano ambayo ilianza kumpa furaha. So amekuwa akijaribu kumwomba msamaha mara kadhaa, lakini Ria hakutaka kabisa hata kumsikiliza. Akamtumia hadi rafiki yake, lakini mwisho siku ilikuwa ni tofauti sana. So mrembo akawa ameenda mwenyewe home kwa Bankori kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, and of course alimwambia kama anahitaji kuweza kuendelea na mahusiano pamoja naye basi akubaliane na masharti ambayo atamwambia. And of course masharti ambayo Ria aliweza kuyazungumza ni kwamba Mwamba inabidi aache kuchunguza simu yake, kumfuatilia kila wakati, kutuma watu kumchunguza, kwenda ofisini kwake bila taarifa, na akipiga simu asipopokelewa basi asimind, atulie tu, kwa sababu muda mwingine atakuwa yuko busy na vitu kama hivyo. So Mwamba kama amekubali kila kitu, na ndio anakuwa mwisho wa picha hili mazee. Mzigo unaitwa I Am Not Her, ni moja kati ya movie kali sana, so unaweza kwenda kuicheki bwana. Mimi naitwa Yusuf Debrave, the International Golden Presenter IGP. Yes, nifuate Instagram, mtandao wa X, Facebook, lakini bila kusahau pale TikTok natumia jina moja, Yusuf Debrave. Thanks for your time.